Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Hebu tuombe tunapoenda kuanza kipindi chetu cha leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatuwazia yaliyo mema katika maisha yetu. Tubariki, tufundishe katika neno lako, tuweze kujua kweli yako vile ambavyo inatakiwa ibadilishe maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kutufundisha, kutuhekimisha na kutuongoza ili tuweze kujua ile kweli yako, tuweze kuwa watu walio huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nichukue tena nafasi hii kukaribisha katika kipindi cha kujifunza maneno ya uzima ya Mungu. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu sana tuweze kuwa pamoja leo katika yale ambayo nataka tujifunze. Natamani kuongea na wewe swala la ushirika wako na Mungu, ushirika wako na Yesu Kristo, ushirika wako na Mungu, jinsi ambavyo inatakiwa uwe wa thamani, wa maana na wa kuweza kukubadilisha maisha yako wewe yaweze kumwelekea Mungu. Katika maisha ambayo tunaishi hapa juu ya uso wa nchi au hapa duniani, dhumuni kubwa la Mungu ni kuona mwanadamu akiishi sawasawa na mapenzi makamilifu ya kimungu. Mungu anatamani tangia alivyomuumba mwanadamu aweze kuwa na ushirika naye. Tunaona habari ya Adamu, tunaona habari ya Eva kwenye bustani pale. Baada ya kufanya lile kosa la kumkosea Mungu, Mungu alikuja na akawa anauliza Adamu, uko wapi? Na majibu yaliyotokea pale, kama utafuta katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, utaona kwamba kwa sababu alimkosea Mungu alijificha mbali na Mungu. Lakini nataka leo, siku ya leo, tuangalie jambo moja katika kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 7 mstari wa 38 hadi ule mstari wa 39. Yohana mlango wa 7 mstari wa 38 hadi ule wa 39. Neno la Mungu linasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Katika maisha ya Kikristo au katika maisha ya muamini, jambo kubwa sana ambalo natakiwa Mungu atusaidie kulijua ni ushirika wetu sisi na Roho wa Mungu, ni ushirika wetu sisi na Yesu Kristo. Katika habari hii tuliyosoma ya mtu akiwa na kiu, Yesu anasema katika siku za mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu anasema mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Biblia nilikuwa nasoma tafsiri tofauti tofauti. Haya maneno ambayo Yesu alikuwa amesema hapa, anaongea hapa, unaona anahimiza ushirika wa mtu na Mungu. Katika vipindi hivi ambavyo tunajifunza, shauku ya moyo wangu na malengo ya vipindi hivi ni tupate msaada, tusaidike, tuweze kuelewa kwamba jambo kubwa na la msingi ni ushirika kati ya mtu na Mungu kwanza. Mambo ya mali, mambo ya fedha, mambo ya utoshelevu, mambo ya maongezeo yatakuwepo tu pale ambapo ushirika wako na Mungu utakuwa umeshakaa sawa sawa. Ushirika wako na Mungu usipokaa sawa sawa, hata kama utapewa kila kitu katika dunia hii bado utapoteza. Hata kama utapewa kila kitu ambacho kinatakiwa upewe bado utapoteza. Kwa sababu gani? Biblia inasema wazi katika Mithali ule mlango wa kwanza kuanzia mstari wa, nasoma mstari mchache pale alafu nikupe ambacho nakiona. Mithali mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 29, Biblia inasema kwa kuwa Kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maono yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Nataka uone nini hapa katika Mithali mlango wa kwanza, hii mistari michache iliyosoma kuanzia mstari wa 29, kwamba chanzo kikubwa ambacho Mungu anataka mwanadamu yeyote awe nacho kizuri ni ushirika wake na Mungu. Kuwa na maarifa sahihi kwenye kichwa chako na Mungu. Achana na mambo ya hela kwanza, achana na mambo ya miradi kwanza, achana na mambo ya mambo mengi ambayo unakimbizana nayo. Ushirika wako na Mungu, maarifa yako, kumcha Bwana kwako ni kiwango gani? Ni kiasi gani? Uko tayari kujifunza habari za Mungu kwa kiwango gani? Ndio kitaamua furaha yako, kitaamua mafanikio yako, kitaamua utulivu wako, na kitaamua hatima ya mbele ya maisha yako. Lakini swala ambalo linatokea ambalo ni gumu kwamba ni watu wangapi ambao wako tayari kuitwa na kupokea wito wa kwenda kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema mtu aliye na kiu aje na anywe. Lakini ukifuatilia habari ya kiu ambayo Yesu Kristo anaongelea ni swala la maarifa sahihi ya kumcha Bwana, ni swala la kumuishia Bwana Yesu, ni swala la kumwendea Bwana Yesu. Ukiangalia katika mafundisho ya Yesu yote, anahimiza ushirika wa mwanadamu na Mungu. Na leo kanisa la leo tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Tujifunze yale ambayo Kristo anataka tujifunze, tumjue yeye kwanza, tumfahamu yeye na uzuri wake na pendo lake kwetu na ahadi zake alizotuwekea. Sasa hivi Roho wa Bwana yuko ndani mwetu, yuko katika maisha yetu, akitushuhudia dhambi, akitushuhudia maovu, akitushuhudia makosa, ili tuweze kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Dhamira zetu zinatuambia kwamba hichi ninachofanya sio sawa, jambo hili sio sahihi, kitu hiki sio sahihi. Uko tayari kubadilika, uko tayari kugeuka na kumrudia Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uanze safari mpya ya kumpendeza yeye, ya kumuishia yeye, ya kumheshimu yeye. Katika Mithali mlango wa kwanza, hii mstari tuliosoma hapa kuanzia mstari wa 29 kuendelea chini, unaona wazi kwamba watu waovu, watu wabaya, watu wapumbavu wataangamizwa, wataangamia. Lakini upumbavu unaoongelewa ni nini? Ujinga unaoongelewa ni nini? Ni kukosa kumcha Bwana katika maisha ya muamini. Leo hii tuna nafasi ya kuweza kurudi na kumwambia Bwana Yesu, tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe. Roho yako Mtakatifu atufundishe, atusaidie tuweze kukujua, tuweze kukuishia. Mioyo yetu, dhamira zetu, nafsi zetu ziumbwe na kweli yako, ziumbwe na neno lako. Mambo ya mila, mambo ya desturi, mambo ya tamaduni, mambo ya influence mbalimbali, ziachie fahamu zetu, ziachie nia zetu, ziachie maisha yetu, tuumbwe upya kwa nguvu za kiungu ambazo Mungu alipanga tangia awali kuokolewa katika hizo. Yesu Kristo anasema mtu aliye na kiu na aje. Na mistari inayoendelea chini pale ukisoma utaona wazi kwamba katika mstari wa 38 Biblia inasema kama yasemavyo maandiko matakatifu, anayeniamini mimi, mito ya maji ya uhai itatiririka kutoka moyoni mwake. Mito ya maji ya uhai itatiririka kutoka moyoni mwake. Hii ni Yohana mlango wa 7 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 39. Kwa nini Mungu anatamani ndani mwetu ndio mito ya uzima wa uhai itiririke? Ni ili maisha yetu yaweze kuwa chumvi, ili maisha yetu yaweze kuwa nuru, ili tuweze kumcha Bwana na kumwishia Bwana. Ni lazima sisi kukubali kulipa gharama ya kumwendea yeye, kumwamini yeye na kuwa na ushirika naye. Na watu wengi hawa, mambo mengi yamekuwa yakiendelea katikati hapa kwamba kuna udanganyifu mwingi unaendelea. Unaweza kuwa unafanya biashara zako, una fedha kiasi fulani, hizo fedha ni sawa unazo wewe, lakini unapoenda kumcha Bwana, unapomwishia Bwana, sio kwamba unakuwa mjinga, sio kwamba unakuwa mpumbavu, sio kwamba unakuwa uelewi ya mambo ya fedha na utunzaji wa fedha. Hapana, la hasha. Unapoenda kumcha Bwana, nia na kusudio la wewe kwenda kumcha Bwana ni ili Mungu abadilishe maisha yako wewe na yeye uweze kuwa ushirika naye. Naweza nikakuuliza swali moja rahisi sana. Unapofikiri labda unaambia labda kumcha Bwana au unaenda kanisani au jifunze neno la Mungu, unaweza kuona haya ni mambo ya walokole fulani au ni mambo ya watu fulani ambao hawana mwelekeo wa maisha. Si kweli. Swala la kumcha Bwana, swala la kumwendea Mungu, kumpenda Mungu ni swala la msingi na swala zuri sana. Ukisoma katika Mithali, hiyo mistari michache tumesoma katika Mithali mlango wa kwanza, huo mstari wa 32 na 33, Biblia inasema maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Watu gani wanaitwa wajinga? Watu ambao hawako tayari kumcha Bwana, watu ambao hawako tayari kuweka maarifa ya Mungu sahihi kwenye fahamu zao. Hao ni watu Biblia inasema ni wajinga. Lakini inasema na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Watu gani ambao wanaitwa wapumbavu? Watu ambao wanaitwa wapumbavu ni wale ambao hawataki kumcha Bwana, hawataki Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu aongoze maisha yao, aongoze familia zao. Wanataka kujiweka wao, wanaweza kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, kwa mamlaka yao. Yanatoka wapi hayo mamlaka? Unatoka wapi huo uwezo? Isipokuwa ni wewe kujinyenyekesha katika mikono ya Mungu, ili Mungu akusaidie kuweza kumcha yeye, kuweza kumwendea yeye, kuweza kumuishia yeye, ili abadilishe maisha yako, ili wewe uweze kuwasaidia wale ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kujifunza. Shauku yangu na moyo wangu ndani mwangu, ninatamani ifike mahali ambapo kiu yako, shauku yako ni kujua neno la Mungu linataka nini kwako, na yale ambayo neno la Mungu linataka kwako, hebu usimame kuyatenda. Hayana gharama yoyote ya kusema ni gharama. Hamna mtu ambaye unaenda kumlipa mamilioni ya pesa ili akununulie Biblia usome Biblia. Biblia unaweza kununua ukasoma, na sehemu ambayo hujaelewa ukauliza, kama ni watumishi wa Mungu, kama ni watu mbalimbali ambao wanafanya neno la Mungu, ukawafuata ukauliza, Bwana, nimesoma kifungu hiki sijaelewa, nimesoma aya hii hapa sijaelewa, ilimaanisha nini? Mpaka ifike mahali ile uungu wa kimungu uumbike ndani mwako, zile nguvu za Mungu ziwe ndani mwako, ili wewe uweze kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia wewe kuyaishi, ili kila anayekuona avutwe na vile ambavyo unaenenda, avutwe na vile ambavyo unaishi, avutwe na vile ambavyo unajipanga katika maisha ya kuwasaidia wale ambao wanakuzunguka na kuwa baraka kwa wengine ambao wanakuzunguka. Mungu atusaidie sana tunapoendelea kujifunza neno lake. Amen.